People, my name is Brenda Nyambeki, and we are Tapped by Thriving.
And I'm Mina Penina, aka Adulting.
Welcome to yet another episode. Thank you so much for subscribing, for your comments, for liking, and for sharing as well. Thank you so much. We do not take it for granted.
Asanteni sana.
Yes, so on today's episode, Nikuno ma, Nikuno ma. We are talking about friendship.
Friendship.
Where? Let's breathe.
Like, how many friends do you have? Like, your friends.
Now that's the thing. But me nasemanga tu I have friends, but someone told me the other day, some are your what, acquaintances.
Acquaintances.
Yeah, some are those, some are your colleagues are just something else. So wachana tu na wao.
Lakini unajua like dunia ya sahi, life ya sahi, most people wale colleagues ndio friends, 'cause hao ndio watu unaonanga
Hehehehe, mi hiyo kitu sitakangi.
Monday to Friday.
Eh,
Alafu sasa utapata time gani ya friends?
si Saturday na Sunday.
Like most people naonanga what colleagues wao ndio like circle yao.
Mina, you're not my friend. I'm not your friend.
Me si me, I'm not talking about myself.
Tukatie hii video hapa basi.
Mi sina kazi.
Ni mjinga. But anyway, I think alafu sai place adult friendship. Juzi we were having that discussion and I was like, wa enyewe. Sai unapatana tu na watu unaambia tutafutane, tutafutane. Uko na nikuulize wewe uko na ki girls squad. Uko na girls squad?
Mimi mi sina.
Mimi na uko nayo. Unakuanga na girls squad.
Sina, we uko nayo.
Mi sina.
Hata mi sina.
Mimi I think watu unaonanga ni wale watu na postingi either sina girls squad.
Unakuanga na girl squad. Uko nayo.
Juu tu mko kwa group.
Si hiyo mi si,
Unaonanga wapi kwa status?
nianze
Ai. Si hao ni watu tumeambiana tunaenda harusi fulani ama tunaenda place fulani tunapata.
nakuanga. Alafu aniitangi, naona tu kwa status.
Sasa sijali. But anyway, so we were talking, I'm your friend whether you kithni or ndikni.
Surely. Are you my friend?
Inasemango hivyo.
Ndikni Okithri.
Yo, ndikni or kithni. I'm your friend. But I was just, yeah.
Are you my friend? You're not my friend.
Basi tuachane hapa. Tuachanie hapa.
You're my sister, not my friend.
Oh. Juzi acha nikwambie, nimekaa hivi nikafikiria what happened to the friends I had nikiwa primary. Tukatoka tukaenda secondary. Unakumbuka ile episode ingine nikisema mimi nimekachia mabeshte zangu? Ah, mi hiyo naye hata let's not even talk about it again. But yo, ebu tell me about your experience with friendship.
Me, I guess for me, my friends, niko na friends from primary. We are still friends hadi today. I keep my, like, me build your bond, like we keep that bond. Like I have friends from primary, na nilisoma primary mingi. Nilisoma primary school.
Nilianza kupewa ex mapema.
Si ex bwana, tulikuwa tuna hama unaenda kwa auntie yako, unaenda shule huko, unahama, unaenda shule.
Mnahamahama.
So I have friends from class 3. Yeah, from class 3 I still have my friends from class 3. Nikaenda primary school ingine. I still have friends from that. Like at a high school, I still have friends from high school.
Mi na feel my whole primary, aki I think nilikuwa na struggle kufit in. Sijui kama ni kustruggle kufit in ama ni nini, but nilikuwa na feel something was amiss na watu na hang out now. Like sikuwa na feel hatukuwa in sync. I can't tell the nini, I can't pinpoint the exact thing. But nilikuwa na feel hivyo. Alafu primary ndio aki sisi tulikuwa maskini. Gosh. Hiyo primary ndio bado na struggle na school fees, bado mamangu saizo, like nilikuwa tu, I think nilikuwa tu na struggle na a lot of things. I think in my in primary and secondary, especially upper primary.
Primary.
Upper primary si ilikuwa inaanzia I think class 6,
Ni class 6 ama ni
5. So nilikuwa na feel nilikuwa tu bado na struggle. So primary na secondary for mi nilifeel nilikuwa na struggle. I think either nilikuwa tu na esteem issues ama nilikuwa na, kuna tu kitu ilikuwa ina happen in my secondary and primary that was nikiingia campus I then got A group of friends that I thought were my friends, you get, until they did not show up for my mom when I lost my mom. So I wouldn't say I have friends. Si kuna si what si, we are not, si ati tuko close, but si huongea. I know there kuna watu I think around five in primary si huongea bado. Si huongea, si hutembeleana once in a while. High school the same. High school hata I think ndo hata we. Haki kuna mtu yote wa high school. High school.
Mi primary I have watu kadhaa mi huongea nao. High school, yeah, high school as well. Uni as well. Kuna watu wenye bado si huongea. Like me, every transition in my life nakuanga na watu wenye bado mi husonga nao. Bado mi husonga nao.
Oh. For real.
Kuna wale watu wenye hawako, but kuna wale mi husonga nao. So hata my brother ndio uniambie kama kuna mtu ako na marafiki.
Ni wewe.
Hey, ni wewe, ni mimi. 'Cause
Mi niko na marafiki, but here's the thing. And I think that's the difference between me and you. Mi nikisonga to another place or level ama nini, si ati I drop them, napatanga tu nime lose touch.
Wewe unatukata. Hata mi
Si wakat, cause I'll tell you for sure, niko na over 2000 contacts in my phone book. I don't cut people off. Tunapatanga tu either we've grown distant ama like mimi naendanga place hiyo next na make friends na watu wengine na sahau as I'm a sanguine, so si usahau marafiki wengine, una focus on hawa, then ukitoka ukiachana na hao ukienda kwengine unasahau, una get?
But
So that's why I have a lot of, I'd say, acquaintances in my life.
yeah, I get.
And I was just thinking the other day, yeah, it's not a it's a balance anyway.
Mimi, I guess me with my friends si huweza kukaa for a while bila kuongeleshana, but then tukiongea tunaongea ni kama hatukuwacha kuongea, so ina tuna nini tu
No. Kuna wale wenye you don't talk every day, but the day you meet, hey,
ama the day we just call and talk ni like we just pick up from where we left, alafu kuna kwa at least na story and a lot of catching up to do.
from where you left, I get it.
Si kama ukiongea na mabeshte kila siku pia itabu like hakutakuwa, but na kuna wale wenye utaongea nao kila siku na kuna content, na kuna wale ukiongea nao kila siku itakuwa like so awkward.
Inabo. Alafu saa hii vile adult friendships. Let me ask, do you think you're a good friend?
My friends, ebu mcomment hapo. I don't know. Unajua
Me I know I'm both. Me, I'm a good and a bad friend. That I know. Hata hiyo nasemanga. My friends tell me sometimes I'm very mean. But naturally, I'm a good person. Until you get to
the other side.
Yeah, but naturally, I think I'm a good friend. And of course, I won't move feel. And at times, I think as adults, in adult friendships, maybe see over expect.
Yeah, hapo kwa expectations ndio I don't know why, as much as you tell yourself, let me not expect so much from this person, you find yourself expecting.
Mm-hmm. Mm-hmm.
I don't know why.
I was reading a comment the other day. There's a lady on Facebook called Anaitwa La Patrona, I think. She said this thing of saying nobody owes you anything should stop. And then what? So in regards to this topic, she said your friends owe you loyalty the same way you owe your friends loyalty, which makes sense because I'm like, if you and I are friends, why am I the only one constantly checking up on you? Leo ni mimi, kesho ni wewe, kesho, like kesho ni mimi, kesho kutwa ni wewe. Why am I doing everything? Hi, why am I always the one initiating? Can we meet up? Can you do this? Can you do this?
So ukifanya hivyo mara mbili tatu unaachana nayo sasa.
I see. Yeah, I think to me watch us. Kwanza siku hizi.
Mi ujaribu, by the way, mi ujaribu sana considering saa zingine I just feel like, why are we friends again? Because I check up on you once, twice, thrice. Sasa tuonane tu kwa status.
Exactly. Alafu and
Hata saa zingine inafika tunaonana kwa status, then I'm like, Mbona unaona status yangu bado? I checked up on you like 4 5 times.
Inakusumbua. Mi angalia, imagine.
Mi usiangalie sasa.
Guy. Hey, angalia mimi nilishasonga because ina drain.
Yeah.
Alafu, you know the worst part is, and now that we are adults, now for us ladies, people are moving in different directions. Kuna wenye wameolewa, kuna wenye wako na watoi, kuna wenye, like, we're in different, tuko tu in different nini.
Yeah. Kuna wenye bado wanasoma, kuna.
So, if you're my friend and we've spoken today and you've told me there's something going on in your life, or maybe you just came and asked me for my opinion, and then I told you my opinion because you asked for it. I gave you my opinion. And then you tell me, "Sawa, I'll see what to do," then I let you know. I don't, sawa, Brenda, I will check up on you again and ask you, "Hey, did you manage to sort out what you're going through?"
Yeah.
Uniambie not yet. Then I do it again, uniambie not yet. The third time, uniambie not yet. I will never ask again.
Why?
Because now I've asked you three you came and asked for my opinion, and it's something that was really, really bothering you, right? I've checked up on you three times already, asking you, because maybe I feel maybe you're stuck. Do you wanna get my point?
Yes, I get your point.
So I've already asked you three times. Hey, cheki, ngoja. Mina, ulimanage kusort ile story? Ukaniambia bado. Na feel nini nini, sawa. Then of course sitauliza tena immediately. So then nitangoja maybe the next time we talk nikuulize kuliendaje by the way, uniambie bado kuna vitu, you get. Tena the third time nikuulize uniambie bado. Mi sitakuuliza the fourth time.
Don't you feel like hiyo the third time nikwambie bado, like ukwe like, so nikusaidia aje?
Ona, I think hiyo ni common sense, Mina, already, because when if I've already asked you three times, I've already asked you three times.
Maybe sasa imeni
Mimi ukiniuliza hivyo nitakwambia yenyewe Mina iko hivi na hivi na hivi. It's either nimejaribu kusongesha hii kitu from A to B imenishinda, nisaidie tena.
si nimejaribu.
Una get? But nishakuuliza three times. Kwani huwezi tu niambia openly, "Brenda, enyewe nimekwama, nisaidie tena"? If we are friends.
We pia sasa unaekea watu nini?
Hapana, mi nafeel sasa wewe ndo unafaa tu uniambie later, uniambie enyewe Brenda, it's like I know I asked for your opinion, niko hivi na hivi na hivi. Because then again inakaa ni kama nataka kujua what's going on every time. Like, ni kama nataka tu tea.
Yeah, I get.
Eh,
Friendships can be, kwanza hii as adults inakuwa kidogo ngumu, cause unajua unaweza niambia you're going through something, then I want to be there for you, then the minute I want to be there for you, naingia kwa yangu.
draining. Kwa yako moto inawaka.
Moto inawaka kwangu, sasa najaribu kuzima, inawaka zaidi. So una feel Mina is not there for you, na pia mimi huku kimeumana.
So let me tell you what happened when I lost my mom. There's a friend of mine, when just sijui alinyamaza tu. So simi nikamweka kwa hiyo kategoria.
Oh God.
So I think a year later alinicall akaniambia hiyo time alikuwa pia na go through a lot. But and alikuwa na go through a lot in terms of ilikuwa job ama nini ilikuwa ina happen, sikumbuki. But in my head I was like, even a text would have made sense. You get? Even a text, because mi hukaa hivi najiambia the number of times I've showed up for my friends even when I'm going through shit, and I show up and they do not know I'm going through shit. Like just I'ma just text someone and tell them, "Hey, sorry for this and this and that." I'ma just come up with a very very sensible excuse. Useme hata I'm out of the country. Saizi uko kwa bed sitter yako.
Unajua
Juu mi kuna time beshte yangu, like number of times nimeshindwa kwenda kwa mtu ame lose parent wake juu sina fare.
hapo kwa fego.
Narudingi tu namwambia, "Aki pole, I was not around." Like, and then hiyo time napata fare naendanga kumtafuta even if tu ni yeye peke yake. Namwambia enye hiyo time sikuwa around, hiyo time nilikuwa kwa nyumba, sina fare.
So hata mimi
Alafu huwezi enda kwa watu wanamon bure. So ukipiga hesabu ya fare na ukipiga na hesabu ya maziwa na mkate, alafu hiyo time labda pia una feel you're so heavy at heart.
hapo sasa.
Unajua isha like like I had a friend of mine, we're so tight. Like we're so like she'd show up for me, I show up for her. But she was there sana when like I needed her. She was there like 100%. Hiyo siwezi kata. But then sasa pia yeye akakuwa like something was going on in her life.
Akona something.
And at the same time, my life wasn't okay. So I had to nilikuwa nafaa kushow up for her, but manze hata fare ya kutoka, yani sasa unajua like French, she has showed up for me so many times.
Ulimwambia? Ama hata ulicome up na excuse?
She just expects the same energy from me. Na unajua mtu kuunderstand that yani hata hiyo fare ya kutoka mali niko kukuja ni like sijui, I don't know, sijui watu inakwanga ngumu for mtu kuunderstand until ishai kufanyikia, unakosa fare ya kumove from point A to point B. Ikisha kufanyikia ndio utaelewa, ah, okay, fine. But mtu akikupatia excuse utakuwa like at least unge show up hata kama haukukuwa na juu. Sahii niko like
Watu wanajuanga hata chuoni saa ingine unakosanga.
we wacha chwani ni mingi 20 bob. I say
So ulifanya aje beshte yako, ulimshow ama ulicheza chini?
we just had a conversation because we didn't talk for a while because alikuwa na feel so mi nikasema let me just let her cool down because it was ilikuwa inani hurt hata mimi.
You are not there.
Like kuna friendships zingine, ah, wacha tusonge, but zingine I wouldn't just brush it off like to saa si umejam na hiyo naye siwezi. So I just nilingoja tu aka cool down, we talked about it. Alafu unajua wewe hujaikuwa kwa situation.
Nani amekwambia sijaikuwa? Niulize. Niulize kwanza.
Okay, ushaikuwa kwa situation umeelezea mtu ameelewa, so you're like nikikuwa in a better space I'll come see you or something. He, ina get worse. Sasa huwezi hata enda. Sasa yeye anashanga, kwani huyu her getting like pia sasa cause you already alafu unajua responsibilities zinakuja like every other day you need money for, alafu kwanza if you're a parent like huwezi, alafu una weigh as adults, you weigh which one is more priority.
Kunaendaje? But kuna time every other day. Yeah.
Unasonga tu nile priority.
Aki nimesahau point yangu. Nilikuwa nataka kusema nini?
Pole pole.
Nilikuwa nataka kusema in regards to guy na ikuji.
Kukwama kabisa like
Ye. Ai, hebu nyamaza kidogo. Ah, nitapata hiyo point baadaye. Una feel, mi na feel for a long time in my life nime hold on to friendship zenye nilikuwa nafaa ku let go. Ushaikuwa kwa hiyo situation? Like
But mimi it happens to me with the other relationships.
No, mi hata kwa hizi friendship too normal. When you alafu there are times I think unajua sasa ukisha kuwa mkubwa ndio una get a little bit wiser. I won't say I'm really really wise, but sahi ndo at least sahi ndo at least niko na some nuggets.
Tell wise old elf.
Like unapatananga na mtu and you guys talk and share and stuff. But mimi kama Brenda kuna time na, like na feelingi mi string along, but energy ya umse hai match energy yako.
Haimatch yako.
So siku hizi ndo at least neza tell enye hii place imefika, it was nice, it's time to let go. Si ati tunakosana.
Adios. Yeah.
It's just that we don't talk that much because you'll come to me and ask me and tell me, "Brenda, I see how you do things, advice nini nini." So me in my head najiambia now I'm the big sister. I put up that big sister coat and I'm here trying to help you and stuff. But later on I realize that was just meant to be for that particular season, maybe in her life or my life. Nimsaidie ama tuongee tuongee tuongee, after some time iishe. But hii ya kuendelea mimi kucheck up on you, sasa unaendeleaje, nini nini nini, like kuna tu time unafaa ujue when to let go.
Yeah. Pia hiyo inakwanga like a factor enye ina Inachangia for like sisi adults, like juu unajua mtu anakuwa na expectations that you should, kama kwanza wewe you're the type you check up on people.
I may check. Why I check up on people?
So anabaki hapo like, why you not checking up on me?
Why, Brenda?
Na purpose yake kwa maisha yako ilishaisha, so mnafaa tu ku detach na hiyo story.
Na mnasonga tu.
Eh.
But I think pia venye sahii tumeshakuwa like adulting.
Adulting with friendships. Oh, si tupatane mi by the kama tujapatana ile ya kupatana mi guy.
How, nyinyi ni wale wa kusema, "Hey, tunafaa tutafutane." We ni wa hiyo category.
Well, kwanza wewe ndio unasemanga hivyo sana.
Mi nishai kuambia hivyo.
Mm.
Sisi utafutana.
Mm-mm.
Mina, si tunatafutananga, tunapanga kwenda China Square, unajibeba na ule rafiki yako mwingine unaenda na haunishow.
Mm. Brenda,
Ah, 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 ah. No, no. Tunaambiana. Kwanza wewe ndio uliniambia China Square imefunguliwa, nikasema sawa. Hii wiki ukaniambia tutaona. Mimi niliona tu kwa status. Unatokea hapo na wimbo nani mtoto wako na huyo mtoto mwingine na huyo beshte yako mkishop. Najiuliza mimi kwani huku niambie twende China Square? Hadi ikabidi nimeenda China Square na mtu wangu. Juu sasa niliona Mina ataniwacha kwa mataa.
si at least ulienda na mtu wako.
No, that's not the point. That's not the point. China Square imefunguliwa. The next thing naona kwa status.
But
Ungeni call.
hiyo siku ni Brenda, hiyo siku nilikuwa nimeenda House of Leather.
Wewe wacha. Wewe wacha. Yeah, ilikuwa House of ukaniambia bas, ukaniambia China Square imefunguliwa. Tukapanga tuende. The next thing nasikia China Square ya Karen, madam.
China Square gani ya Karen?
The next thing unaniambia ni ulikuwa huko hata ukuona vitu.
But nikienda hiyo China Square, it wasn't planned.
Ah, usijitetee kwa set, usijitetee kwa set.
Hata wewe unajua, unataka tu najua tu wenye umenishikia, lakini Brenda si.
Ile vitu nimekushikia. Usijitetee hata usifikirie. Ah, unaona? Urafiki ni ngumu sana hii adulting. But mi na feel place nimefika na siko ubaya, like na feel nikianza kutafuta watu tufanye vitu, na feelingi, acha tu nijiamshe kama nitaenda soko niende, because then I will do it on my own terms and conditions rather than tupange tushinde tumepanga.
Lakini
Unajua hizo trips tunapanganga tu kwa WhatsApp group.
zenye they don't make it out of the group.
So
But unajua hizo nini ni juu pia unaona kama both of us maybe you're employed, I am self-employed. Unaona pesa yangu haingiangi the same time na yako. So tukipanga tupange hii end month. Wewe unajua uko na do, mi sina. Mi yangu iliingia huko 15th na nikafanya nayo shughuli zangu na ikaisha. So like pia kila mtu anafanya vitu zake different. So like si ati do inaingia the same time, ama kama do inaingia maybe other things, adulting tu ziko tu hapo.
No, but I think here's the thing.
Alafu you prioritize, unajiambia which one is more priority.
Unafaa tu, I think we just need to be
Intentional.
unajua ni one thing kuisema na another thing kutenda.
Mhm.
So tukisema tunatafutana hii, tuseme mi nimekwambia tutafutane hii end month. Ifike hiyo end month, mi niko na like si nilikuwa nimeshajiambia napatana na Mina.
Mhm.
I think what we need to do is we just need to be straightforward from the beginning. Okay, Mina, tunatafutana hii end month. Okay, sawa. Tunapatana wapi? Because then that will advise you ubudget. Hata kama pesa yako itaingia 10th na yangu inaingia 20th ama huko 30th, unajua nafaa kupatana na Brenda.
Mhm.
So let me set aside, tunaenda, tuseme tunaenda CJ's. CJ's inaweza spend 2-3K. Acha nianze kuweka hiyo do kando. Because what happens is tutasema tutafutane end month. So na wewe end month maybe si pesa yako ilishaingia.
Mhm.
Wewe huku umebudget, huku set aside for the meeting. But mimi juu pesa yangu ishaingia ndakucall. Nikuulize mimi na bado tunapatana.
Eh.
Utaniambia, hata siko town. Hata siko Nairobi. Nilitravel kidogo. Saa hiyo uko tu kwa kitanda yako umejifunika.
Eh. Najiambia tu wah, hey, sina pesa. Nimebaki na pesa ya tokens.
I Pia hiyo ndio kitu tunafaa.
Na Brenda ananiambia tuende CJ's.
I think hiyo ndio kitu pia mi siku hizi najiambianga you need to do. Umeagree, sawa, tunatafutana hii end month. Okay, sawa. Which day works for you? And we need to plan for it hata kama ni 2 weeks in advance.
But like
Though kuna zile random, they are the random random ones, achana nazo. But hizi zenyewe you just want to chill and have a good time and spend time together, you just need to plan for them vizuri.
Yeah, and be intentional about it. Because
Otherwise mtashinda tu mkionana kwa status.
si ndio?
Alafu unajua the worst part ni wewe utaona beshte yako akipost status, maybe ameenda wapi, ameenda wapi, unajiambia, "Oh, kumbe ni mimi anitafutangi." Una get? And then you start having these weird perceptions about your friends.
Yeah.
So I think we just need to be really.
But one thing about you, we unatafutanga mtu alafu una
You said it. Oh my, you ebu rudia.
sirudi, imeisha. That's it. But like mimi I agree.
Sawa. Mi na wewe utafutangi mtu.
Ai, Brenda, usiseme hivyo.
Niendelee.
Usijaribu kusema hivyo.
Sawa, endelea.
We, ati sitafuta hata watu watakupiga mawe. Sitafutangi.
But ukiona mi nimeacha kukutafuta, hata guy, ukiona Brenda hakutafuti, akijua aliacha. Yani hiyo si ati yani na siku hizi sikachingi, by the way. Nikikutafuta ni check up on you so many times. Juzi nilikuwa naambia beshte yangu mwingine, I was actually complaining to this other friend of mine that this, unajua sitaki nini majina. So I was complaining to this friend of mine that this friend of mine only looks for me time anataka kitu. Una get? So unanta
Wasn't it me you were telling?
Yeah, ah, what?
Yo?
I was telling you.
Eh.
The friend of mine who just looks for me time ako kwa fix. Hata nikiona call yake I'm like, wow, at least I'm call.
Eh.
And then it's like, unaweza ni, I'm like, yeah.
Happens. It happens. Hata mi niko na wale watu wananitafutanga senye wana need kitu, but yeah.
Hata huwezi call kuniuliza kama niko alive.
Mimi sasa niko na relative
Eh, wachana tu na
mwenye anadhaningi anakupigia akikusalimia. Hakuna siku yenye hataki kukusalimia. Hata ukimtumia hatakuambia asante.
hawasemangi asante.
Mi kuna beshte yangu hatujaongea for like 4 months, ananipigia out of the blue, aki nisaidie na 150, nikaona aki yenyewe hii ameshikana. Imagine.
4 months enyewe hiyo alikuwa pabaya.
4 months hatujaongea.
Hiyo alikuwa pabaya.
Akaniambia tu nisaidie 150, nikaona tu wacha tu nimtumie hii yako pabaya.
Ulimtumia.
Ati ndakurudishia kesho.
Mi acha alirudisha.
Ah,
Kesho haijaifika.
hakuna kurudisha pesa.
Wacha nikwambie, mimi sipendi au marafiki. Mi na wewe tumeseviana namba. We don't have like, ni boy alitry kunikatia kitambo ikuingiana. So mi niko na namba yake, ako na namba yangu. So si uonana tu kwa status, atacheka kwa status yangu hivyo hivyo tu. And then randomly aniambie nisaidie 2000. You and I don't have a relationship. Like we are just hata sijui pali uko sai, labda tunaniambia 2000 uko majuu. Like okay, sijui pali uko. Alafu unaniambia ni emergency. Mi hiyo naye hapana.
Kwa wacha heri.
Pesa mi hiyo 150 ningetuma.
Mi hiyo nilituma.
Na ijairudi. Kai akiona hii video.
Haijarudi, but
Ui, ui.
si hiyo Zebi atatoa hiyo. Sasa
Si ni sawa tu sitoi.
Usitoe Zebi. Zebi usitoe.
fala. So
Mi mwingine, acha nikwambie, mwingine pia alido the same, aliniomba tu soka.
Sijataja jina yake.
Pia mi akaniambia kwanza alini text, let me ask, kama ni emergency ufai kucall, mbona una text? So mi alini text, mi nililenga honestly. Alini text usiku around 10 nikalenga. Akani text tena asubuhi. Nilikuwa nataka kumuuliza, I thought if it's an emergency you should have called. Nikasema acha niache story mingi. Aliniomba so mbili. Akaniambia ndakurudishia kesho.
but so mbili si unajua tu hiyo sasa alikuwa tu pabaya.
We, mi so mbili siwezi wacha we. So after 4 days nilimuuliza, hey, sasa what happened, you to return the 200 the next day? Ati, oh, I totally forgot. Deni, kuna mtu anasahauingi deni?
Kuna watu hujisaulisha deni, mtu wangu.
Ati, oh, I totally forgot.
Selective amnesia.
Yeah.
Akarudisha. I was like, yeah, sawa. Because hiyo ndo vitu huharibu urafiki, by the way.
Mimi sasa kuna mtu
Nilikuwa naambia beshte yangu the other day, if you call me and ask me for money, I send it to you. Kwanza mimi Brenda natumanga hadi ya kutoa, just so you know.
Kweli.
Zebi is a witness.
Sasa ndio unanitaja.
Hiyo patukate.
Sasa nakuombanga wanani.
Hapana. Alafu pesa kubwa, pesa kubwa.
Naombanga.
So Here's the thing.
Osewacho.
Alafu the worst part ni uniambie utarudisha na like a specific day.
I know.
Haya, ifike mimi I will say it without shame. Sisa wingi na ngojanga hiyo siku ifike. Niangalie, ukose kunirudishia nitanyamaza. I was telling my friend the other day, here's the thing. Kama uko na do ya mtu na ulikuwa umemwambia unamrudishia, leo ni Tuesday, ulikuwa umemwambia utarudisha Friday. Hiyo Friday, by hiyo Friday imefika unajua enyewe leo sitapata ile thao 5 ya Bri. What you need to do is text Bri and tell her, hey, I know I was supposed to refund your money today, but haijawezekana.
Mm.
Please give me some time.
Give me some time.
Mhm.
Because umenyamaza, huyo ndo uliniomba, umeniambia unanirudishia Thursday.
Mhm.
Hiyo Thursday pia mi nishapanga nataka kufanyia 1 2 3 1 2 3. And then after hiyo Thursday haunirudishi do. So pia mimi on this other side maybe na inconvenience mtu ama na inconvenience because hizo vitu huharibu ubeshte.
Yeah. Sawa, pumua. Good job.
Thanks.
Sasa mi
Ushainiomba do by the way ni uka Oh, M-Pesa.
pesa yako yote nimerudisha pesa yako yote. So mimi there's this guy pia mimi alikuwa ananikatia tulikuwa kitambo.
Kitambo.
So yangu ni weird cause this guy he texts me and tells, unajua sahi I'm in a relationship, he's in an it was a while back.
Guy.
Sijakuwa in a relationship for 5
Usijitetee sana.
years.
Now say it without crying.
Wanitafuta. Okay. Sasa this guy he texts me ati unaweza kuwa na ngiri 5 utumie wife yangu alafu ndakurudishia. As who?
Na mmekawia kuongea.
Na hajawahi niomba do.
Na mmekawia kuongea. Hiyo ungetuma ingerudi Mina.
Tumekawia like 2, 2, 3.
Ama ulituma?
Na tumia bibi yake do aje?
Ulituma. Alafu ungetumia bibi yake ulize, "He, Penina ni nani?
I mean,
Mbona we. Okay, usi overthink lakini.
alafu sijui kama uko alive ama uko dead, nani anatumia Ni ngiri 5.
Na mlikuwa mekawia kuongea.
Ngiri 5.
Hiyo nayo ungetuma ingerudi. That I can assure you.
Ngiri 5 ni mingi.
Because I think wanaka
Unajua angeniomba punch, tumia bibi yangu punch wakule na watoi, sawa.
Punch ungetuma. Na tumekawia kuongea.
Sila labda watoi wake wako njaa.
Sitakudanga. Tumekawia kuongea.
Si labda watoto wako, unajua watoto.
2 years hatujaongea, alafu out of the blues unakuja na emergency. Pia hiyo ndio ufala ingine si mabeshte si kuwa nazo.
Watoto. Watoto.
Ai.
Mi, like kama watoto wako involved,
Kwa hivyo mimi hata mtu wako huko nje anaweza sema tu aki mimi na mtoto wangu ako nje nitumie thao, utatuma juu ni mtoto.
I'd take.
Na anatumia huyo mtoto kama nini. We.
Kama ana mtoto siwezi tuma.
Hiyo ndio place pia I think unafaa ukaujiulize kama ujiongelesha huyu mtu in such a long time.
But unajua
What gives you the confidence to just text them kumwomba do? Hiyo ndio kitu sielewi.
kuna like wale friends wenye we don't talk, but sasa senye kimekuumania you just ask me for money. Na senye kimeniumania I just ask you for money.
Hiyo ni different. Huyu mtu hujaongea naye 2 years.
Huyo naye wacha.
Hata mimi uchali uniomba do na ameniomba do mara 3 na anaombanga thao mbili 15, thao mbili.
Mi aliniomba once na akaona sasa
Mi kila saa sinanga. Because this is the thing. Hata mtoto anasemanga, Brenda naye anateseka hii Nairobi.
una hata 1500.
Unataka 1500. But for me here's the thing, na feel sasa tena nitaanza kukuambia send me my money, send me my money. Hizo ndo vitu tu sitakangi. Hiyo ndo conflict sitakangi na mabeshte.
Yeah.
Mi afadhali tukosanie, uliniongelesha vibaya, huku ni invite sherehe, but do aki hapana. Aki do pesa, aki pesa ukosanisha watu vibaya.
Yeah, I guess as adults, see, we just learn to, kuna boundaries, kuna, yeah, pesa na,
Pesa ukosanisha watu vibaya. Kuna tu pesa uko pesa. Pesa by the end inafanyanga ubeshte zingine zinaisha tu hivyo. Especially mi hiyo kwanza hiyo fact ya uliniambia unarudisha do by Thursday. Inafika hiyo Thursday hauongei.
Mi hata sema tu I'll refund. Bas.
Inafika hiyo Thursday hauongei. Sunday hujaongea. Hapana, hapana.
Sasa ni mimi nianze kukupigia simu.
Alafu unajua the worst part ni mtu anakuanga mahali anasema, huwa ananisumbua na ni 1500 tu. Hewo. Hiyo wakati ulikuwa unahitaji ulikuwa na hiyo 1500. Hey.
Ati wakati wa. Nishaitumia ati wakati.
Kwani unasema Kiswahili?
Brenda, wakati.
Semanga hiyo time.
Ati wakati.
But anyway, I think sahii tumekuwa wakubwa, so unafaa tu ukae ukijiambia kuna friendship Zenye uko willing ku lose. Kwanza mtu alisemanga, mtu akikuwa beshte yako akikwamba do, jiulize kama uko willing ku lose your friendship
Ama hiyo pesa.
ama hiyo pesa. Two things, either uta lose your friendship ama hiyo pesa.
Na kama mi ni wakurudisha tu. Si friendship iko. Na pesa iko. Ni nini?
Kuna ujaikwa kwa situation ya beshte yako hakuna beshte yako ajai kurudishia pesa. Mimi kuna beshte yangu ajai nirudishia 2K yangu leo. Mi tuliko si nili lose your friendship na pesa. Hata ninge lose moja.
Pole. Lakini haunge lose pesa na ukae na friendship.
Nili lose both. Eh, nili lose both. So kuna time unakanga unapiga tu hesabu unajiambia acha tu nimtumie, asiporudisha sawa, akirudisha sawa.
Haidhuru.
But adult friendships are hard. They are work.
Yeah.
The same way you put effort and work and time in relationships with the opposite sex, the same way unafaa uweke kwa friendship as well.
Pia yeah, it's very true cause kama like I guess na sahi venye tuko tunafaa tu kuinvest in friendships.
Nikuulize, are you a jealous friend? Mi naye nakuanga jealous. I'm a jealous friend.
Eh.
Ask me how and why.
How? How?
Mimi at least siku hizi at least hata sikuangi guy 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 ukuwe beshte yangu alafu naona kwa status umehang out na dem mwingine. Wow.
Si ndio hiyo story ya China.
Ashasema tu sahii.
Eh, mi naye nakuanga jealous friend, but I'm not a jealous girlfriend.
Nilienda China Square bila. Hata mi nakuanga hivyo. Hata mi nakuanga hivyo.
Mi na we hata unakuanga mature about it. Mi hata nakutexting nakuuliza, oh, siku hizi uhang out na mimi.
Lakini Brenda si ulini brush off on Sunday ndio uende sijui.
Ah ah.
Ati ulinikata haraka. Ati Amina, wacha na kucall, wacha na kidogo kidogo kwa status. We. Jamani. Si tuseme naenda function.
Sikia basi, kuna harusi zinakuja tu.
Nilisikia vibaya.
Ulisikia vibaya? For real?
Juu mbona unani ati wacha nioge na kucall.
Pole.
Unajua kuoga na kunicall ni kusema nini? Uingie kwa bafu utoke unipigie simu.
Kaimina.
Usiku unaona status ati oh
Pole. Kai.
Bado alikuwa anaoga.
Mimi bado nilikuwa naoga.
sasa bado ulikuwa unaoga?
Si hata hizo labda hizo ni video za last week kama the other 2 months ago.
Hapana, si za last week.
Pole. Mina pole. Kai.
Sijui nilie.
Kai.
Nilikuwa nangoja uoge.
Pole!
Hey, lakini Brenda.
La, umesikia vile nilisikia mkiwa House of Leather? Umesikia? Alafu mkipost video mkidance, umesikia vile nasikianga? At least sahii tuko 1-1.
She's type.
Tuko 1-1.
Kwani ilikuwa tit for tat?
Tuko 1-1. Sahii umesikia vile nilisikia. Ati brother, twende haya square. Mshaeka status. Brother, twende mshaeka status. Alafu ukihangingi out na watu wengine pia nasikianga vibaya. But at least siku hizi najua kucontrol. Siku hizi nilijiambia, ah, anaweza make friends wengine kumbe. Guys, zamani mina, woi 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 woi. Zamani mi haikuwa ina sit well with me. Ati mi ni rafiki yako na umeenda mahali bila mimi. Juu mimi hiyo time mi nilikuwa nakwambia by the way kesho kama nataka kwenda tuseme Gikosh, nakwambia by the way kesho situende Gikosh, unaambia sina do, nakwambia tuende, siwezi kosa kukubaia hata nguo mbili, una get.
Mi
Sasa siku hizi najiambia, ah, kumbe anaweza make friends wengine sawa. But zamani, hadi zamani nilikuwa najiambia sawa hata mimi, yeye si beshte yangu tena, tumeacha kuwa ma friends.
Nilikuwa but hata mimi nilikuwa like mbona una hang out na kuna best yangu mwingine tulikuwa tunaongea kwa simu pia akaniambia tu ah, wacha na kucall. The next minute
We sitawahi kuambia hivyo. Sitawahi. We fadhali tu nikuweke speaker niendelee na hizo shughuli.
status
We
ako sijui ameenda out sijui na akina nani. Alafu tudem yeye ni mdogo.
tupeng.
Tudem tudogo tudogo tumevaa sijui.
Tupeng painting.
Nikasema oh, ndio maana ulinikata juu mimi niko mimi acha tu nikae kwa nyumba.
Wewe kuna matako kubwa. Kuna matako kubwa.
Nikasema tu ni sawa. But then nika realize hata angeniambia tuende singeenda.
Uko na sianda bwana.
Naenda kudu.
No, that's another thing.
Naenda kudu. So wacha aende tu ajibambe.
Unge so maybe pia alijiambia hata nikiambia mimi nakuja atakuja.
Singeenda.
Una get?
Kwa sasa tusichana tudogo tumevaa.
Na si pia unaenda na hizi zako tu kubwa.
Hapana, nataka nikaa nauza 50 50.
Guys, sitawahi kuambia na kucall. Nitakuwa nakwambia mimi naongea, nikuache tu hapo ukiongea. Kai, ule pole.
Juu unaniambia tena kucall alafu a whole day.
Pole. Hiyo siku hata siku akipole guy.
Wacha nioge ni kucall.
Na sasa pia we usiende. Ukiniambia tuende mahali usiende na mtu mwingine.
Sawa.
Una make sure unaniambia Bri, Kesho naenda na nina place fulani na umse, sawa?
But hiyo China Square niko na excuse.
Sitaki. Mimi nimejitetea, mimi sijajitetea, so usijitetee.
Jace, ucall Brenda umwambie. Atakupigia, akuelezee.
Anyway, I'm a jealous friend. But siku hizi niko sawa. Siku hizi hata si nini sana. But your adult friendships, I think you need to put in the work and you equally need to communicate.
But adult friendships, saizi, if you're not healthy, if you're not growing together, if you're not doing something constructive together, like hatuwezi shinda, yo, tunakunywa wapi this? That's not my...
But kuna rende tu inakuanga ya kukunywa mina. Saa ingine usimixingi sana.
Mi naye sina. Mi, juu saa sikunywi.
Kuna tu rende ya sherehe.
Juu saa sikunywi.
Kuna tu rende ukiona ati sasa ni kuna tu rende hii ubamba sherehe. Ukianza ku bring serious talk unaharibu.
Unakumbuka pale shule. Sijui kama wachana.
Ukianza ku bring serious talk, kuna tu rende inabamba sherehe. So, saa ingine pia unaangalia, una weigh option. Huyu unaweza hivyo.
Siku nao tu wao.
Yeah, saa ingine tu weigh option. Usitaki kuinvest na kila mtu.
Sitaki kuinvest na kila mtu, lakini sasa sita unaweza kuona wewe ni wa sherehe lakini at least uko na akili.
Usitaki kufanya vitu serious na kila mtu. Of course niko na akili, but ni venye tu akili siitumii na
Oh, okay, now I get it.
una get like na feel kuna tu wale mabeshti zangu na feel akiwa hapana, like na feel si ubamba tu tukiwa sherehe.
Now I get it. Huwezi tumia akili ukiwa nao.
Like hiyo friendship yetu iko tu sawa hapo.
Lakini
We are all like tutaambiana what are you doing, uko sawa nini hivyo, and then that's it. Tupige sherehe kila mtu aende home.
kila mtu aende zake.
But kuna wale lazima tu we tunadu, unaona kaa wewe tunaulizananga tunadu nini hivyo. But kuna wengine tu we sisi huenda sherehe na wewe.
Lakini sasa uendi sherehe na mimi.
Nastaska side mbili. Guys, it's a wrap. Tumemaliza hii episode.
Hey.
Put the work in your friendships, manze, and be intentional. Mi naturap hii episode ka vizuri. Sema kitu. Tuna wrap hii episode. Si uenda sherehe na wewe. Alafu wewe si nakwambianga 2 weeks in advance. Tu wrap hii episode. Wrap hii episode Mina.
Umeamua unitusi mbele ya kamera.
Mi na rap pole pumua. Wrap hii episode.
Tumalize.
Wrap hii episode.
Ha? Zedi.
Tutapigana. Tukiendelea na episode tutapigana.
Endelee.
Tuende.
Tutapigana. Mina tutapigana.
Nini tunapigania nini?
Friends for life, sisters for life.
Like nikuuliza in your friendships, like unaweza kuwa comfortable, like I don't know.
Sisters.
Wachana na hiyo swali.
Uliza tu. Unaweza kuwa comfortable? Uliza tu swali tuone Zebi atakat kama ita make sense. Hebu uliza nisikie. Hebu uliza.
Like kuna nini ingine like how to what extent are you willing to take your friendships? Like if anything happens to you now, huwezi conceive. Naweza kuconceive alafu nikuzalie.
Inaitwa surrogacy. Alikuwa anataka kuuliza swali ufala. Sasa hii like nini? For me mi naeza.
Like
But si ati ulale na mtu wangu. Mbona ulale na mtu wangu?
sijui nakuzalia.
Si surrogacy ni watafanya hizo vitu alafu iwekwe kwa womb yako.
Mi na hiyo. Mi sitaki hiyo. Hiyo ni process, hiyo ni domob.
Unadai kulala na mtu wangu?
Like hiyo ni
Hapana.
domob.
Sasa unadai, sasa ona ulale na mtu wangu sio mtoi ni wenu.
Hiyo story
Ukilala na mtu wangu sio mtoi ni wenyu. Unaona
si ni wako nakupatia tu.
ish wena wea. Hakunanga kitu kama hiyo. Hakunanga kitu kama hiyo.
Brenda, hiyo ni domob.
Mi niko hiyo, mi hiyo naweza kubali, lakini ulale guy, lala tu na mtu wangu lakini nisijue. Lakini unalala na mtu wangu na nijue. Ukidozi na mtu wangu na nikose kujua ni sawa. Hiyo ni, hiyo ina ukijuanga ina we. Kwanza hiyo ujue ati wanatafuta mtoto.
Okay, another question.
Ati wanatafuta mtoto wetu, acha wewe.
Another question. Imagine like me, I'm
Wewe unaweza kubali nilale na mtu wako?
kwa nini?
Alafu mbona unauliza hiyo swali?
Lala tu na yeye. Shauri Hiyo ni shauri yenu.
But usijue. Unaweza taka kujua.
Besides, atalala na watu wengine wenye sijui. Si heri wewe mwenye najua.
For real.
Si heri wewe mwenye najua.
And I get your point, but mi najiuliza, unajua kitu iko ni ati walilala pamoja wakitafuta mtoto.
Una imagine mwenye sijui. Jua uwezi. Hiyo ni mbaya.
Akio ni mbaya. Mi na hiyo hapana.
Hiyo nayo ni mbaya.
But kuna ile naweza sema mi naye nikirelocate saa hii naweza kakwambia mi nachukua mtoto.
But sina kusaidia. Kwani uko 6 feet? Si uko tu, si mna travel tu.
Nikirelocate naweza kwambia, yeah, we bwana, you don't know how long distance.
Adventurous.
Okay, what was the other question?
The other question is, like, you, like, we are friends and two other friends. So, yeah.
Female friends.
Like, ushaipata beshte yangu wakikatiana na chali yangu, utaniambia?
Beshte, tuko mademu wanne.
Mhm.
One, sisi wote ni friends.
Mhm.
Huu mmoja, wewe uko na chali, alafu huu beshte yetu mwingine anakatiana na chali yako.
Mhm. Mhm.
Mi nitampiga kwanza.
Or let us put
Nitampiga kwanza.
juu unajua sasa hiyo ina put hiyo utapiga nani?
No, mimi nitampiga kwanza. Udem na huyo cha, actually wacha nikwambie, if naweza wakuta wote tupigane naeza. Huo dem na chali yako naweza. Because si huyu dem anajua huyu chali yako.
Na utaniambia?
Huyu chali yako na I'm answering you.
Okay.
Na huyu chali yako anajua huyu dem ni beshte yako.
Mhm.
Mi naye nikwambie tu kweli, mi nitakushow. Hata kama wanasemanga mambo ya watu, mi nitakushow. Nitakushow, but sitakushow zile za kuchocha.
Nataka evidence.
Sasa mimi nitakuwa sasa hapo sasa tu ndio kutakuwa na shida kama sina evidence.
Mm.
But okay, sasa unajua the problem is nikwambie alafu nigeukie.
Exactly.
So me I think naweza weigh option kwanza. But what I will do before nifikirie kukwambia, nitapasha huyo dem na nitapasha huyo chali. Ama kama ni kupigana tunaweza pigana na wao. Alafu ndo nijiambie sasa nione kama nitaambia Mina ama nichore. But sasa kukwambia,
Mimi naye mkiaipata mtu wangu, niambieni tu.
tukuambie mimi, alafu sasa ita depend because ukidate huyo jamaa sitajua your level of mapenzi, nijue kama, alafu nione kama we ni, unajua, like nita analyze the situation nione kama nitakuambia.
Ndadeal nayo mbele. But adult
Juu kuna wale madem tu unajua my man can never cheat, huo naye siwezi mwambia, but ule mtu tu anajuanga when ya
mi unajua wale watu wenye nimesikia "my man can never cheat", wenye man that man ana cheat.
wana hey, the minute you start saying my man can never, they never like never before.
He, he.
So usijaribu kutetea bwana. So yeah, mi nita weigh option ya
Kwanza kuna wengine nilikuwa nasikia ati, you know, my man is alikuwa anasemaje?
I don't know.
"You know, my man is so God fearing and he loves church so much." Nikabaki tu, wow.
Mina, let's just say this.
Oh, this man of yours.
Ah, we wachana. Mi let's just say this. Mimi udem nitadeal naye na nitadeal na chali yako before nifikirie kuja kukwambia. Juu maybe hata utayari unajua ama umesha agree, umeshawapea consent. So mimi ndo najifanya hapo kimbelembele na kuja kukushow ati, oh, your man has a thing with XYZ. So nita weigh option. Niambulize udem unadu na niulize chali unadu. So nita weigh options.
Unajua pia adult friendships zinakwanga so complicated na kuna kwanga na so like kuna just some people hapo katikati ya hiyo friendship, katikati ya hiyo circle, wana make it like hard for wewe kuexist, 'cause mi najua mnakatiana.
Hey.
Lakini huu ni chalia, unajua sasa hiyo ni burden kwangu, 'cause naona beshte yangu ako, "Oh babe, oh," sijui wa
Behind the curtains anakula beshte yako tena mwingine.
hey.
But mimi mi salute.
What?
Well, oh, hizi ma groupies. Aki, I salute those ladies. Me if there's something, What? Upate group ya madem sijui 6 4. I salute them. Si rahisi. We mi wasa wa la la la, si rahisi.
But mi sijai kuwa in a
Mi nilitry and let's just say it's very hard.
mi sijawai.
It's very hard, especially if kuna ile yenye kama tuseme mmetoka mbali, like sahii mi nafeel ni hard kukua, but kama ni ile mmetoka mbali, like tuseme mlianzia mkiwa watoi, hiyo ni better.
Yeah, that would make sense, but sahi
But hiyo pia Wamekuwa through a lot. But sahi nianze kuwa na groupies ya ati now ni complicated, let's just say.
Uh-huh. Yeah, it can be complicated. Alafu cause unajua hata mkitoka like way back when.
What's the sahi tukipatana tunataka group, what's our story? What's bringing us together? Najua ni friendship, yeah, but you know, like, what's our story? Unajua huyu Brenda alipatana na Amina, Amina alipatana na tuseme na Tracy, nani huyu akapatana na Stella, you get?
Mm-hmm.
Like, what's our story? Sahii tu hatuwezi patana, wewe umetoka huku, mimi nimetoka huku, wala mtu ati sasa tuke, ni hard because tayari hawa watu wako na friends wengine.
Yeah. Mm.
So by the time sasa yenye ikuwe solid, it takes so much time.
Yeah, it takes so much time, but it's not impossible. But
I mean, I'll say sahii group is tricky. Sahii miaka nimefika, eh?
kwani uko 43?
Hii miaka nimefika na feel wa group is ni hard. Kuna of course niko na mabeshte madem, but si ati sisi ni groupies.
Are you sure?
Kuna aki sisi si ati groupies. Aki kuna wale wenye mi wa admire huku nje. Mi yetu haijafika huko.
I know. Hata mimi.
Tusicomplicate hizi vitu. Anyway, guys.
Anyway, as adults and as friends, like you should jaribini tu show up for each other, because as adults, like what people are going through a lot. Na you just check on your friends, check on your friends. Maybe the house is burning more than yours. You never know.
But equally be a good friend as well. When someone checks on you today, use your common sense and say, enye mi na checked up on me last week.
Yeah. Si hata mi acha nijue anaendelea aje.
Let me, equally be a good friend.
Yeah.
Usitake tu kupewa, pia we peana.
Mm.
Sounds wrong.
As much as unataka kupewa na kupeana, I know pia si mi na struggle pia as well, but I'll try kuwa good friend.
Yeah. Una struggle na? Oh. Juu naendanga. Oh, sorry, tumemaliza story.
Yo, si tulishasameana tuko 1-1.
Tuko wa. So yeah, be a good friend as well.
Yeah. It's a wrap.
It's a wrap, guys. Just say subscribe, like, comment, share.